Nyalandu, kwanza kwa speech yako ya leo baada ya kupokelewa kwenye Chama cha Mapinduzi, umezungumza ngoma ya Bwana au nyimbo ya Bwana haiimbwi ugenini. Ulikuwa unamaanisha nini exactly?
Nilikuwa namaanisha kwanza kuna ile mila na desturi. Kuna namna tunaongea, kuna namna tunaelewana, kuna namna mambo yanafanyika, kuna mifumo, kuna itifaki, kuna heshima, kuna kukubaliana, kutofautiana mawazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanaita ile demokrasia ndani ya chama. Kuna majadiliano, kuna kukubaliana, kutokubaliana. Huo ni wimbo. Wimbo huo unaimbika kweli kweli CCM, lakini nchi ya ugenini kule ule wimbo bwana, tabu tabu.
Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania na historia ya Chama cha Mapinduzi, tunashuhudia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwa mwanamke, na ambaye tunamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Nini mtazamo wako kwenye mabadiliko haya ya uongozi?
Mimi binafsi nina bahati tu, mama Mheshimiwa Rais Samia namfahamu, tunafahamiana. Ninamfahamu uwezo wake kweli kweli. Ninamheshimu kama kiongozi wangu, lakini ninamheshimu kwa upana wa maono alionayo. Na sio tu alipokuwa serikalini, tunafahamiana hata kabla hajawa kwenye serikali upande wa waziri, baadaye akawa makamu wetu wa rais, na imempendeza Mungu sasa akawa rais. Ni mtu ambaye ana maono, ana ndoto ya Tanzania iende wapi, na ndio maana unaona mwitikio wa watu wa visiwani, watu wa bara umekuwa ni mzuri. Na ni maombi yangu kwamba Watanzania wote tumwombee kila la heri, kwa sababu kufanikiwa kwa Mama Samia ni kufanikiwa kwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru sana. Na tukiangalia, ulikuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi na ukatoka ukaenda upinzani na sasa hivi umerudi tena Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kinafanya chaguzi mbalimbali kwenye nafasi mbalimbali za ndani ya chama mwaka 2022. Ni nini matazamio yako kwenye chaguzi hizo zijazo? Je, tutegemee kukuona ukifanya kinyang'anyiro kwenye nafasi yoyote ya kisiasa au tusubiri kukuona mwaka 2025 kwenye Chama cha Mapinduzi?
Nitakwambia katika siasa siku moja ni muda mrefu sana sana sana. Yaani tunapoongea mimi na wewe hapa, ungeniambia Disemba au hata Januari ile inaanza kwamba leo ningekuwa CCM, sidhani kama nilikuwa na hilo wazo. Siku moja ni muda mrefu sana. Lakini nitakwambia kitu kwamba kama sehemu ya kuendeleza siasa, azma yake hasa ni kuendeleza nchi. Mimi nina moyo thabiti wa kuwa mshiriki wa daima katika kuiendeleza na kuisukuma mbele Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Na tunakwenda kwenye vyama vya siasa ikiwa ni pamoja na CCM kuhakikisha tunapata sera bora zinazoweza kuleta mabadiliko, tunaziuza kwa wananchi, wakizikubali hizo sera ndo zinakuwa mwongozo wa kuongoza serikali. Na mimi naamini kabisa kwamba mfumo uliopo wa demokrasia katika Chama cha Mapinduzi sio tu unafaa kuigwa, ni mfumo ambao wanasema ni sustainable. Watakuja viongozi hawa, wataondoka. Watakuja wengine, wataondoka. Chama ni cha umma wa Watanzania. Na mimi nadhani ni fursa sio kwangu tu, kwa wanachama wengi na watu wengine ambao wataona vema muda utakapofika kushiriki. Mimi nikuhakikishie nitakuwepo katika siasa za Chama cha Mapinduzi kwa namna moja au nyingine. Kikubwa ambacho nakiona, na nilikuwa nawaambia wenzangu wa upinzani, tushirikiane nchi hii, jamhuri yetu hii, tuitakie mema. Kustawi kwa Tanzania ni kustawi kwa kila Mtanzania. Na tuna changamoto nyingi za pamoja kama nchi. Tunawahitaji wale ndugu zetu walio upinzani. Hatuna haja ya kupeana maneno ya kejeli kwa sababu hayajengi. Kitu cha muhimu tu watu wafahamu kwamba kila sera na kundi lake, kila kundi na sera yake.
Watatafuta namna ya kuwashawishi huu umma wa Tanzania ambao ndio nachagua. Na mimi naamini kuamua kwangu kuondoka CCM ulikuwa ni uamuzi mgumu mwaka 2017. Lakini kuamua kwangu kurudi CCM umekuwa ni uamuzi mgumu kweli kweli. Lakini ni uamuzi ambao nimefikiri kwa dhati, na Mama Samia amechangia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ninamwamini kwa kiwango cha juu. Sina namna yeyote mimi ningeweza kumpinga Mama Samia. Kwa hiyo uwezo wangu wa kuendelea kuwa upinzani ulikuwa hauna mantiki zaidi ya kushiriki katika kujenga nchi hii chini ya uongozi wa mama ambaye Mungu amemruhusu awe kiongozi wetu. Na mimi naamini, malizie, tunaamini Tanzania bora itajengwa na CCM imara. Tanzania bora itajengwa na uwepo wa vyama vya upinzani ambavyo kwa kweli vinaitakia heri Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Tumeshuhudia wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakikupokea kwa vigeregere na nderemo nyingi. Ni nini ahadi yako kwa wanachama hao waliokunjua mioyo yao kukaribisha tena kwenye Chama cha Mapinduzi?
Moja niseme tu nitakuwa mwaminifu. Nitapenda nichukue muda huu wa kuanzia kujenga tena ile imani na kushiriki kwa kadri itakavyowezekana katika shughuli za kuendeleza chama, shughuli za ujenzi wa nchi kwa kadri ambavyo itafaa. Lakini watu wafahamu kwamba madaraja katika maisha huwa hayavunjwi. Na ninapo ile concept yangu ya kusema mtoto akirudi nyumbani kuna furaha fulani inatokea, na haya mambo yanatokea katika maisha. Na kurudi kwangu CCM kusichukuliwe kama mimi kuwachukia wale wa upande wa upinzani ambao nilipata fursa ya kukaa nao kwa miaka mitatu ya maisha yangu. Wengi wamekuwa marafiki zangu, wengi nitawaheshimu sana, wengi nitawaita nyumbani kwangu, wengi nitakwenda makwao. Siasa tuzibadilishe kuwa siasa za watu hawazikani, watu hawaendi kwenye harusi kwa sababu ya hizi tofauti za vyama. Na mimi nadhani hizo ni siasa za kishamba, siasa za kishari, siasa za kuongea maneno hujayapima, maneno hujayapanga, maneno ya kila neno likikutoka mdomoni mwako lazima limuudhi jirani yako, hazina sababu. Na mimi nadhani CCM kwa kiasi kikubwa imelichunga sana hilo. Na tutazungumza na watu wa Chama cha Mapinduzi kwamba katika kujenga chama imara ni lazima tuhakikishe tunakuwa mfano kwa vyama vingine vyote kuiga. Na sasa hivi kwa ujumla, kama alivyosema Mathew, Chama cha Mapinduzi kina mfumo tu wa kitaasisi ambao unauona kwamba ni wa kuigwa. Na mimi ni matumaini yangu kwamba chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu mpya Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na washauri wengine wote na wazee wanaomzunguka, nchi yetu itaendelea kuwa salama na jamhuri yetu itaendelea kuwa imara na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuimarika kwa ajili ya vizazi vijavyo.